Miongoni mwa stori ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni histori ya Sean Diddy Combs na pati zake ambazo zimejizolea umaarufu mkubwa hapa duniani. Na unafahamu hizi pati zake zimekuja kuzungumziwa sana baada ya kufahamika kwamba kulikuwa kuna unyanyasaji wa kingono ambao ulikuwa unaendelea kwenye hizo pati. Kwa mujibu wa watu ambao wamelalamika kwenye mitandao ya kijamii wakija na hoja tofauti tofauti, wamesema kwamba kwenye hizo pati kulikuwa kuna uchafu na ushetani ambao ulikuwa unafanyika na kupelekea watu wengi kuathirika kwenye hizo pati, na zilikuwa hazichagui kwa upande wa watoto wa kiume na wa kike, wote wameathirika kwenye hizo pati ambazo zilikuwa zina ushetani ndani yake, kwa mujibu wa watu ambao wamewahi kuhudhuria na wamewahi kuathirika kwenye hizo pati. Hizo ndo kauli ambazo wamewahi kuzisema. Sasa hivi hizi pati zimepelekea Sean Diddy au Sean Combs kupelekwa gerezani kwa unyanyasaji wa kingono, ikiwa hizi pati ni moja kati ya chachu ya kumpeleka huko gerezani. Na watu wengi wamejitokeza na kufungua mashtaka na kufikia idadi ya watu 120, ikiwemo 60 ni watoto wa kike na 60 ni watoto wa kiume. Leo nitakuletea baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye hizo pati za Sean Diddy Combs na kwa nini mastaa walikuwa wanapenda kuhudhuria kwenye hizo pati ambazo zimejizolea umaarufu mkubwa kwa uchafu ambao ulikuwa unafanyika. Lakini kuna miongoni wa mastaa ambao wamejitokeza na kuzitetea hizo pati za Sean Diddy Combs. Sasa unafahamu kwamba kwa miaka kadhaa hii pati ya Sean Diddy Combs imeonekana ni sehemu ya kuwa na ni sehemu ya kufurahia, na kuna kauli ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inasema hakuna pati ambayo inafanyika zaidi ya pati ya Sean Diddy au Sean Diddy Combs. Hizo pati zilikuwa zinavutiwa zaidi na watu wengi kwa sababu kulikuwa kuna uhusika wa mastaa wengi ambao walikuwa wanapenda kuhudhuria hizo pati na walikuwa wanatoa ushawishi kwa watu wengine kuhudhuria hizo pati. Miongoni mwa hao mastaa ni Jay-Z pamoja na mke wake Beyonce na mpenzi wake wa zamani Jennifer Lopez, ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuathirika kwenye hizo pati za Sean Diddy Combs. Lakini pia Jay-Z na Beyonce sasa hivi wamekuwa waathirika pia kwa sababu watu wengi wameanza kuleta drama kwao na kusema kwamba wao walikuwa ni chachu ya watu kuhudhuria kwenye hizo party. So hata ukipita sasa hivi kwenye page ya Instagram ya Jay-Z na Beyonce utaona wote wamepoteza followers zaidi ya milioni 4. Watu wameanza kuwapunguza, au sio? Sasa hizi party ambazo zimeanza kufanyika miaka ya 1911, ni kama miaka 14 hivi ambayo imechukua hatua za watu wengi kuanza kuijua hii party. Ni party ambayo imekuja kuwakumba watu wengi na kuwa waathirika, na kusemekana kwamba ndani yake kulikuwa kuna vyumba vya kufanyia mapenzi, lakini pia watu ambao walikuwa wanahudhuria hizo party walikuwa wanapewa madawa, walikuwa wananyweshwa vilevi ambavyo vilikuwa vinawapelekea kuzima na kupigwa picha za ngono, na mwisho wa siku baadaye kuja kuoneshwa na kufosiwa wafanye vitendo viovu kutokana na vitu ambavyo vilikuwa humo kwenye hizo party. 2014, kutokana na experience ya Khloe Kardashian ambaye alifanya interview na kusema kwamba hizo party zilikuwa zinahusisha mastaa wengi sana, lakini kitu ambacho alikuwa anakishangaa ni kuona watu ambao walikuwa katika hizo party, asilimia ya watu wote ambao walikuwepo humo ndani walikuwa nusu utupu. So unaweza kuona ni jinsi gani hizi party zilikuwa zina uchochezi wa kufanyika hivyo vitendo vya unyanyasaji wa kingono. Hiyo ni experience ambayo alitoa Kim Kardashian 2014. Lakini ukiachana na Kim Kardashian, miongoni mwa watu ambao walikuja kutoa pia hizo rumors hizo party anaitwa Did Bash, ambaye anasema katika interview ambayo alifanya Las Vegas, anasema hizo party watu wengi ambao walikuwa wanawepo humo ndani, hasa kwa watoto wa kike, walikuwa wanalazimishwa kufanya hivyo vitendo huku wakiwa watupu, na kulikuwa na picha ambazo zilikuwa zinapigwa ambazo zilikuwa kinyume na vitu ambavyo vilikuwa vinahusishwa humo ndani. Lakini ukiachana na hilo, miongoni mwa kitu ambacho kimekuja kudhihirika kwamba hizo party zilikuwa hazina vitu vizuri ambavyo vinafanyika humo ndani ni miongoni mwa watu wa karibu kabisa ambao walikuwa waumini wa hizo party, Usher Raymond, ambaye alifanya interview 2019 kwenye Hot Ones, ambapo aliulizwa na Asha Kacha, ambapo alisema kwamba yeye Kama yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana party za Diddy, lakini akiulizwa kuhusiana na watoto wake kuwapeleka kwenye hizo party, alisema hawezi kabisa kuwapeleka watoto wake kuhudhuria kwenye hizo party, na sababu maalum ya kusema hawezi kuwapeleka watoto wake kuhudhuria haikuweza kuweka hadharani mpaka leo, na kuonekana kwamba hizo party kulikuwa kuna uchafu ambao ulikuwa unafanyika. Lakini miongoni mwa interview ambayo ilienda viral sana ni interview ya hasimu wa Sean Diddy Combs, 50 Cent, ambaye yeye alikuja kuzungumzia pia kuhusiana na Vocal Loco about vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye hizo party, lakini yeye alisema kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa vina connect na mambo ya ushetani. Lakini hiki kitu sio 50 Cent tu alikizungumzia, hata mshikaji wetu Kanye West ambaye anajiita yeye sasa hivi alikuwa anasema kwamba hizo party zilikuwa ni party ambazo zimeconnect na mambo ya ushetani, na vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika pale au vinaendelea zilikuwa ni kama ibada ambazo alikuwa anazifanya Sean Diddy Combs, na baadhi ya mastaa walikuwa wahudhuria wa hizo party kama Beyonce na Jay-Z ambao walikuwa ni watu maarufu sana kwenye hizo party kuhudhuria. Lakini kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea mpaka leo hii kupelekea watu wengi kuzungumziwa kwamba waliathirika na hizo party, walikuwa wamefanywa vibaya na vitu kama hizo? So kwa upande wa watoto wa kike tu, hata wanaume pia, miongoni wa waathirika wakubwa ni Justin Bieber. Enzi za utoto wake aliwahi kupelekwa kwenye hizo party, na huyu Sean Diddy Combs alikuwa ni kama mentor wake ambaye alikuwa anamsimamia. So kwenye hizo party inasemekana Justin alikuwa anafanyiwa vitendo vya ukatili na mpaka leo kujutia kwenye maisha ya muziki wake. Na kuna story pia ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Justin hayuko sawa baada ya Sean kukamatwa na FBI na story zake kuwekwa hadharani. Sasa kutokana na Lil Rod ambapo alikuja kufunguka kwamba kwenye hizo party kuna video ambazo zilikuwa zinarekodiwa pia, na story ambazo zinasemekana ni kwamba kuna watu wengi ambao wamerekodiwa kwenye hizo video ikiwemo viongozi na watu maarufu, na mpaka leo hii kesi ya Diddy imekuwa gumzo kubwa kuwekwa sawa, kwa sababu kuna matumizi ya video ya watu wakubwa ambapo zikiwekwa hadharani itakuwa ni aibu kubwa na itakuwa ni kitu ambacho hakijakaa sawa. Na unafahamu kuna story pia za chini ambazo zilikuwa zinasemekana ni kwamba Diddy anasema pale ambapo atafungwa basi ataziachia hizo tapes zote ambazo amewahi kuzirekodi za watu wote maarufu ikiwemo viongozi wakubwa. Lakini hizo ni story ambazo hazijathibitishwa baadhi ya sehemu tofauti tofauti na vyanzo tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinaweka hadharani hizo story za party za Sean Diddy Combs. Na unaweza ukaona kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinawapeleka mastaa kwenye hizo party ni namna ambavyo Diddy alikuwa anaweka mkwanja mrefu kualika mastaa. Miongoni mwa watu ambao waliwahi kufunguka ni mchekeshaji maarufu hapa duniani. Alisema kwamba alikataa hizo party japokuwa alikuwa hayupo katika hali nzuri kifedha, na unaambiwa Diddy kwenye hizo party alikuwa anawaalika mastaa kwa kiasi cha dola milioni 50. So as you can see, uweze ukakataa hiyo pesa ukialikwa kwenda kuhudhuria tu kwenye hizo party. Miongoni mwa mastaa wa hapa Bongo ambao wamewahi kuhudhuria ni Diamond Platnumz, lakini Afrika pia kule Nigeria Burna Boy pia amewahi kuhudhuria na alikuwa ni muumini pia wa hizo party. Amewahi kuhudhuria zaidi ya mara moja, na yeye picha zake zilikuwa zinatembea ambazo zinamuonesha akiwa amevaa mavazi ya strippers, ambapo watu wengi walikuja kujaji na kwaje mtu kama Burna Boy anavaa mavazi ya strippers, anatoka kwenye party akiwa amevaa zile high heels, akiwa amevaa ile nguo ambayo inaonesha mwili wake. So ni vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana vinaenda kinyume kabisa na maadili ya watu wengi. So hiyo ndio sababu kubwa ya mastaa kupenda kuhudhuria kwenye hizo party za Sean Diddy Combs.